Hello guys, mafanzi wa East Kingdom TV, mtafutaji wa hachoki, na tunaendelea kukimbia na kuwasakia habari mbalimbali za wasanii. Kwa leo utakuwa ni kama mikoani vile, tukiwa tuko hapa ni kama mikoani, tukiwa na msanii wa mikoani. Ah, baba, yani leo kwenye kipindi leo tutakuwa tunatisha, yani ukiona nimekula pozi hapa mzee. Leo East Kingdom TV, naomba watu wanaendelea kutufuatilia, msisahau kusubscribe. Leo tuna msanii mkubwa sana tunamzukia huko mikoani. Wapi huko? Atatuambia mwenyewe. Vipi baba?
Poa.
Inakuwaje mzee?
Fresh sana.
Uko sawa?
Zaidi ya sana tu.
Naona umetokelezea mzee.
Mapema.
Habari za kule kwetu?
Nyumbani njo Cibitoke Rugombo baba.
Sinambie.
Njo nyumbani hapo yani.
Kuna manyanya nyanya, mavitunguu, utatuambia mwenyewe.
Vitu vyote vipo tu kama tomate, pale kuna vitu vingi.
Watoto wakali usinambie.
Watoto njo balaa.
Lini utaniletea vitunguu?
Usijali, mambo yote hapo Cibitoke njo wanakwambia kuna mavuno.
Kuna mavuno yani, ile mapasteke nini mnapatia watoto wa kule wanajilia yani.
Si unaona kisi na navyo shine yani.
Usinambie mzee, juu mpaka chini watupa kitu na grief.
Njo maana yake yani.
Nafurahi kutana na wewe tena.
Asante.
Na watu wanatufuatilia kwenye East Kingdom TV, utaweza kuambia ni nani haswa mtu tunazungumza naye?
Ya Gafa Afu wanavyonifahamu ku mziki unaitwa wa moyo.
Naam.
Kama kapela. Kila kitu kina mwanzo na tena kina mwisho. Roho yangu imekuchagua uwe wangu wa moyo. Umenipa moyo wako niwe wako wa roho. Yap.
Nafurahi tena kusikia mzee. Nyimbo ya ngapi hiyo?
Ya, hiyo ndio ngoma ya kwanza nianzie yeko. Hivi nimekuja BJ kupambana na vidume yani kupandisha mziki wetu wa Cibitoke kwa sababu inanuma sana kusikia mziki wa Buja unasikika sana na hapo mziki ulipoanza ni Cibitoke kule. Na
Sina mziki umeanzia kule kaka.
yani unajua hata na Boba ni huyu alikuwa Peace and Love, mzee alendo kule Cibitoke.
Ule ni wa Cibitoke cha Rugombo.
Cibitoke kabisa.
Usiniambie mzee. Ndio kwenye chimbuko la music unatuambia Gafa Afu umekuja town haswa kufata nini huku?
Vizuri sana kuniuliza hilo swali. Mimi nimekuja hapa town kupambana na wengine wasanii na kuonesha kama mziki Cibitoke upo. Na nimekuja ninaanza na music, niko natengeneza na wengine wasanii tofauti tofauti, na hivi nataka naachilia boom. Nikuja kuwaripua.
Mzee, utaripua watu wa BJ au vipi?
Ndio manake yani mimi hapa najiamini, nimekuja kufanya music kama mashabiki wangu ni wataarifu kama nimekuja hapa BJ kupambana na wengine wasanii na kuonesha kama level ya music Cibitoke tunaweza.
Gafa Afu, inasemekana kuwa kuna bonge la video umetengeneza, nasikia soon utaweza ukaliachilia hapo. Ni kipi utaweza kuambia mafanzi wako na wasubirie nini haswa kutoka kwako? Kitakuwaje? Ni challenge gani unayoifanya kwa hiyo video?
Video ya kwanza ninataka kuachilia sio moja tu.
Naam.
Yani ni kama nimekuja kuonesha mfano, nilikuwa mfano wa wanamuziki wa pale Cibitoke, kwa sababu wafanye nguvu, tupambane na wengine, kwa sababu muziki wa kisasa ni video, audio tena nzuri yenye quality. Na hiyo video ya mara kwanza nimeanza na video inaitwa Nalia, na producer anaitwa Kamaro, ndiye akatengeneza hiyo video.
Alitengeneza beat ama alitengeneza video?
Anitengeneza video, beat yao imetengeneza Akes Dan.
Kwa nini kwa Akes Dan sasa? Akesi inaonekana ndo anakufanyia ngoma zako nyingi sana.
Hapana, kitambo nilianza na Amiri, nikarudia na Liza, nishapitia kwa producer wengi sana tu.
Ipi challenge kwenye music ya kwako unaweza kusema nipoanzia mpaka sasa Music yangu inafika hapa.
Music nimeanza na Sat B. Nianza kwa Sat B AM Production. Maisha alipo mzazi wangu alipofariki ikabidi nirudi Bilimani kwa sababu mimi niko naishi hapa BJ.
Fanya ngoma na Sat B.
Ndio nilikuwa naimba hip hop mara ya kwanza baada sijaanza R&B. Nilikuwa naimba hip hop, tukakuwa tunakutana na Sat B kule pamoja na kina Freema Boy na kina Pasli. Ikaniuma sana kuona wenzangu washafika kwenye level ya juu.
Ilikuwa kwenye kundi hiyo wakati ulikuwa na Sat B.
Sat B tuko tunakutania kwenye MM Production.
Mnakutania pale, mlishafanya kitu naye?
Tushafanya naye sio kazi moja tu, kazi mbili hivyo. Track mbili.
Yaani matatizo ya kukosewa na mzazi ndio akasababisha akasema mimi Gafa afu narudia kwetu mtaani.
Ni kweli niliporudia kule kijijini nilikuwa kama muziki wangu unashuka sana kwa sababu muziki uko BJ. Wote wanakuja ni hapa hapa BJ kwa sababu radio, TV ziko BJ. Kabidi sana niko kule milimani baba, nione kama ni kwa noma. Sionane na wajournaliste, watangazaji nini. Iko kama muziki wangu unashuka. Imeniuma sana, nimepambana sana. Kwa sababu najua maisha ya muziki yanasumbuana. Nilifanya nguvu yote nikapiganisha kwanza nitafute kitu ambacho kinasaidiza mamangu mzazi.
Na katika music unayozungumzia we mwenyewe ndio unajisaidia kila kitu, kuanzia kwenye audio, video, mwenyewe yani ndio unapambana, hauna msaidizi wote yule anaanza kuwa kama anakuthamini kwenye music yako.
Hapa kama unanigusia kidogo. Ni kweli music yangu nasaidiwa na kivyangu, mimi napambana, afu wafanzi wangu kama wananisupport kidogo kidogo, kwa sababu wanaona kipaji changu, wanaona pale kipaji changu kikianguke bora wapaka wananiinua kidogo kidogo.
Yani mafanzi ndio wanasababisha we unakuwa Gafa afu.
Yani wafanzi ndio, kwa sababu jina langu liitwa Gafa Afu na muziki wangu usikike mara mingi ni kwa sababu wafanzi wangu.
Mzee, hapo sasa hilo jina lina matata. Kwa nini uitwe Gafa Afu? Hilo jina vipi? Ni kama linatatiza kidogo mzee. Gafa Afu mzee.
Yani Gafa Afu ni kimwana mwana cha Kafabure. Yani Gafa Afu ni jina la babangu mzazi. Mara ya kwanza nilikuwa naitwa Crazy One, ninga napiga hip hop, napiga rap yani. Nilipofika kule mzazi wangu alipofariki, nikaona jina la mzee wangu sio lazima lipotee. Baada ya kuwa wananiona wananiita Gafa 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 Gafa, yani watu kwa nini wanafanana na mzee wangu.
Kaamua kutia afu Gafa Afu.
Njoo nikaamua kuita Gafa Afu, yani Kafa bure na amani wa furaha.
Naam. Kuna ile kitu inaitwa music yako, umefanya kazi sana, ngoma nyingi umetengeneza, au sio?
Sana tu.
Wengi walikuwa hawakujua, hawakufahamu mzee. Kama ngoma zako wanasema Gafa Afu si ana ngoma mzee, nataka nisikie ile ameimba na Sat B. Ataikuta wapi kwa sasa? Yani kwenye music tunajua soko la music limepanuka hivi sasa. Utaweza kuwa uko na YouTube.
YouTube ninayo na music yangu yote wanaingia kwenye YouTube wanaipata.
Kuanzia ngoma ya kwanza hadi sasa, tukiingia kwenye YouTube yako tunafuata.
Zote kabisa, unaandika tu Gafa Afu tu unaipata.
Ngoma gani uliotia hapa nyuma sasa ya mwisho umetia na ukaangalia ukakuta ina views ngapi?
Naona views, nisiongelea kwa mambo ya views kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinasumbuana kwa wasanii wengi, sio mimi peke yangu, kwa wasanii wengi wa Burundi.
Naam.
Mambo ya maviews siwezi ongelea mara mingi, naweza sema views zipo.
Haujiamini eh?
Sio kusema sijiamini, mimi najiamini baba.
Leo nitachungulia kwa sababu ukiniambia Gafa Afu leo itabidi nitembelee YouTube yako niangalie ni kipi kinatendeka humo ndani, na Insta una followers wangapi kwenye Instagram yako?
Instagram sijapenda tu kufungua.
Mzee hauna Insta?
Instagram kweli bila, lakini nina mpango wa kufungua kwa sababu nimekuja BJ kwa kufanya hiyo kazi. Je, naingia sasa kwenye game sasa natie nguvu zangu zote.
Inaambia hauna Insta maana yake YouTube, Facebook huna.
Ya YouTube ninayo na Facebook ninayo, sio kusema Instagram, sio kusema napangilia sasa. Hivi nimekuja kwa jua naingia kwenye kazi sasa hivi.
Music yako kule Cibitoke wanaichukuliaje? Wanakuchukuliaje wewe kule nyumbani kule? Wanakuchukuliaje na music yako kule wanaichukuliaje mzee?
Yaani ukisema Gafa afu ni kama kisu unasema Cibitoke.
Yani gisi unavyoongelea Cibitoke na ndio gisi wananiita Gafa Afu.
Ah, usiniambie mzee.
Yani Gafa Afu na music yangu pale Cibitoke, ukisema Gafa Afu ni kama gisi unasema Rugombo Cibitoke.
Wewe ndo msanii peke yako pale una trend kabisa.
Nafanya kazi, si kazi zinaongea, mimi nafanya kazi.
Uko mwenyewe pale Cibitoke.
Wasanii wapo wengi tu, wapo wengi.
Na kwa nini hamsikiki sana watu wa kule mkoani?
Si ndio nilikwambia, unaona radio, TV zote ziko BJ na
Kuna kujipushi, ukisikia Farias alitokea Makamba ujue. Wengi walitokea mikoani hapa usione. Na kwa nini music yao iko juu kule, music iko kama ni kama hamjitumi ipasavyo?
kweli kabisa. Kujituma tunajituma, nilikwambia mara kujituma tunajituma bro, kujituma tunajituma. Ni ile tu nitaka kuambia kama wasanii wanatoka Bilimani wanakuwa kuishi huku BJ, na mimi nimetoka sasa Cibitoke na kuja kupambana na wengine wasanii.
Naam. Yaani Cibitoke bye bye hivi huko mtu wa Abuja.
Yani hapa niko hapa BJ.
Usiniambie mzee. Nilipopitia kwenye Facebook yako siku zinapokwisha nimekutana kuna kitu kama umepublish pale. Yaani inaonekana kama una mjengo. Music inakulipa wewe.
Ni kweli wengi wanasema music hailipi, lakini kwenye mimi natoka nionyesha kama music inalipa. Nimejenga, nikajengea mamangu mzazi, nikajenga na studio kwa sababu music yangu ikitoka, ule ambayo ni fans wangu asiengoya kuhangaika anasema music ya Gafa ndaitoa wapi, anaingia tu pale kwenye studio wa Moyo studio anaipata. Na hivi na wazo ya kufanya wa Moyo video, yani wa Moyo video kwa kusaidiza wengine wasanii ambayo wana vipaji kama mimi.
Nadhani kikubwa ungewaambia mafanzi wa kufollow kwenye YouTube yako. Kwa sababu ukisema wakuje kwenye studio yako kuchukua mziki mzee, maana yake hausamanishi nini kazi yako na ni kipi unachokifanya katika industry yetu. Yaani ungewaambia, ungewapush, yani unawapa zile nguvu za kusema mkimbilie kwenye YouTube ya Gafa Afu ili muangalie kazi zangu. Si ndo mziki nisingilie kwenye kazi zenu. Mziki mnafanya kama kazi, au sio?
Kweli kabisa. Sawa sawa. Muziki ni kazi, ni kazi.
Na kwa nini hamsionyeshi ile kazi yenu muipe thamani?
Lazima tuipatie thamani. Lazima tuipatie thamani. Mbo kunifollow kwenye YouTube kwa sababu wengi wanaifuata kwenye Facebook, YouTube, lazima wafuate.
Naam.
Na ninavyoongea kwenye hiyo Wamoyo Studio ni kama kuna watu wengi wanaanza kupata address, yani address kama hivyo unasikia Wasafi, mambo kama hayo.
Naam.
Nifanya hivyo kama hivyo ninavyofikiria.
Yani umefanya kama Wasafi. Wasafi ni kampuni kubwa, yani nawe ni kama kampuni. Siku ndogo utaweza kusajili wasanii.
Kama ndio ndoto yangu yani, kama Bantu Boy gisi wanafanya Bantu Boy vitu kama hivyo. Na mimi sina ndoto ya kufanya Wamoyo Studio rekodi au video.
Yani una ndoto.
Niko nazitimiza, ni ndoto lakini nazitimiza.
Mzee, ni kazi kubwa sana na ukishafika kwa hiyo level mzee, congratulations sana mzee.
Asante sana.
Yaani kabisa kwa kusaidia wasanii wa nyumbani ni vizuri kabisa. Kule kuna wasanii wengi, kuna vipaji, ni wewe kuvisaidiza. Ni kipi unaweza kuambia East Kingdom TV kama yenyewe imekutafuta na tumekupata tunasumbuka ujue. Tumekutafuta kutokea huko mitaani. Kipi kikubwa tunaweza kuambia mafanzi wako wana cheki East Kingdom TV?
Na natoa kwanza shukrani kwa usumbufu mmefanya na kutafuta wasanii na kupandisha kipaji cha wanasanaa Burundi. Nazidi nawapongeza, mzidi kukuwa na upendo kama huyo. Na kingine na nachotaka kuambia wafanzi wangu wanifollow sana kwenye YouTube na wafuate kazi zetu, si wasanii wa Burundi, wapandishe kipaji cha Burundi kwa sababu si wote tunaweza.
Mzee nashukuru sana. Kuna mzee ninakuaga na kautani fulani, huwa nikimaliza kuzungumza na mtu kwenye music yake huwaga namuuliza kuhusu afya yake mzee.
Kweli kabisa. Afya yangu iko fresh.
Ushagawahi kwenda kwenye munzani? Kwa sasa tunataka kutuambia unapima kilo ngapi?
Brother, nakwambia 80 80.
Katreve, mbona wewe bonge la mtu kaka?
Ni ndogo hiyo. Ndogo hiyo naona kama
Mimi naona kama ndogo kwa sababu nikikucheki mzee naona umekula ule ugali wa kule umeshiba.
baba, sijui kama nishajiongeza kidogo, lakini mimi najua vile viko.
Vilo vipo mzee, umecheki siku gani?
Duh, mbona nigusia sana lakini haijawa shida.
Kuhusu ngoma.
Ah, hiyo ndio siwezi. Hiyo ni siku zote pakipita wiki 2 naenda kujipima.
Ah, usinambie, usidanganye mafanzi maana watakufata kule.
E, lazima mimi nakwambia ni pakipita wiki 2, nikichelewa kabisa wiki 3 naenda kupima.
Aya, nashukuru sana tena kukutana na wewe. Nadhani tukikuhitajia, nadhani Cibitoke hatuendi tutakuta hapa hapa town.
Niko BJ.
Nashukuru sana mzee kukutana na wewe kabisa.
Asante sana. Haya, shukrani.
Poa poa mzee. Nashukuru sana mafanzi yetu wanatufuata kwenye East Kingdom TV. Leo nilikuwa na Gafa afu kwenye kipindi chetu. Soon tutaendelea tunatafutia wengine. Msisahau ku subscribe, ku share na ku comment kwenye channel yetu ya East Kingdom TV. Chao chao.